Usimamizi binafsi wa hospitali inayozozaniwa ya Nakuru War Memorial umeelezea kuwa unakadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 1 kila siku tangu hospitali hiyo kufungwa na serikali ya kaunti ya Nakuru kutokana na mzozo uliopo. Wagonjwa ambao hupata matibabu spesheli katika hospitali hiyo pia wameelezea changamoto wanazopitia kutafuta huduma hizo katika hospitali mbadala.
Kwa karibu majuma mawili sasa, hospitali ya Nakuru War Memorial imebaki kufungwa baada ya serikali ya kaunti ya Nakuru kuichukua kwa lazima kutoka kwa usimamizi binafsi. Huku kesi ya umiliki wa hospitali hii ikiendelea mahakamani, wagonjwa wengi ambao hupata matibabu spesheli zikiwemo huduma za wagonjwa walio na tatizo la figo au dialysis kama Lawrence Ausa wamebaki kuhangaika wakitafuta huduma hizo kwingine.
Hata saa zile kwenda hata kuorganize vile baada ya kufunga hapo pale tunaweza enda hata tupate huduma za dialysis, walituachilia tu hivyo. Inabidi sisi vile mimi bado mgonjwa, mimi ndo nashughulika, naenda kutafuta wapi naweza pata huduma za dialysis.
So if we have a session of 10 patients, then the other session has 4, 10 patients. And in between, we have time for chance for any emergencies that comes up.
Kufungwa kwa hospitali hiyo kumekuwa kizingiti kwa wagonjwa wanaotumia bima kwa malipo, kwani kampuni hizo husisitiza wapate huduma hizo kwenye hospitali fulani.
Unajua, ukisign contract na NHIF ati unapata huduma katika facility fulani, that contract ikikuwa cancelled kama mwezi ijaisha, you have to get a letter in authorize NHIF itoke pale ikuje uende kwa facility ingine unaenda, lakini they could not, hatunge access hata pale.
Hospitali hii imekuwa chini ya usimamizi wa kampuni binafsi na kufungwa kwake kunaiwacha na makadirio ya hasara ya mamilioni ya pesa. Kando na kupoteza mapato, hospitali hii iko katika hatari ya kupata hasara ya mashine ambazo huhitaji ukaguzi wa mara kwa mara pamoja na dawa.
In our laboratory, we had over 10 unit pints of blood, which we had struggled, especially the last week. By the end of the day, it's going into waste. We have other drugs that are kept in the fridge. We have a life-saving drug, a thrombolytic drug. It is in the fridge. We are not monitoring the temperature of the fridge, so we are not sure whether it will be used or not.
Mkurugenzi mkuu wa hospitali hii Patricia Musale anaeleza kuwa baada ya kuvurugwa na serikali ya kaunti, wagonjwa waliokuwa wamelazwa humo walielekezwa kuondoka bila kulipia matibabu.
So that money has never been settled. That is a loss to the hospital. Actually, when we tried to call the patients, they were like, Lakini county said they are going to settle our bills.
Hospitali hii imeajiri zaidi ya watu 500 moja kwa moja na ambao nafasi zao za kazi kwa sasa ziko hatarini. Wanaofanya biashara na hospitali hii kama vile wasambazaji wa dawa na vyakula wakipoteza uwezo wao wa kujimudu pia. Ken Gashuhi, KTN News.
Huku zaidi ya watu milioni 18 wakikabiliwa